Maonesho haya ambayo yalifunguliwa rasmi na Mheshimiwa Daktari Philip Mpango siku ya tarehe 1, ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo yamehitimishwa. Kwa maana ya kuhitimishwa rasmi, yamehitimishwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Lakini bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameongeza kwamba maonesho haya yataendelea, au walioko humo ndani wataendelea kwa muda wa siku 2 zaidi. Kwa hiyo mimi ni washukuru wana Dodoma, ni ushukuru wa Tanzania mbalimbali waliopata nafasi ya kufika katika eneo hili. Tumepata watu wengi sana walitembelea katika maeneo yetu. Shughuli zetu kama zinazofanywa na vijana wetu, shughuli za kilimo kama hivi zinavyoonekana. Wamenunua mboga zetu kwa wingi na kwa kweli wengi walipenda, wamependa na elimu walikuwa wameendelea kupata elimu vile vile wanapokuja katika maeneo haya. Kwa hiyo tutaendelea, sisi tupo hapa. Mheshimiwa Rais ameongeza siku 2, lakini sisi hapa ni mahala petu pa kudumu kama Jeshi la Kujenga Taifa. Mboga mboga hizi zitapatikana mwaka mzima. Wakati wote utakapojisikia kuja kunahitaji mboga mboga hizi, usifikiri maonesho yameshaisha, karibu mje uendelee kupata. Lakini niwakumbushe tu Watanzania, hizi kazi zinafanywa na vijana wetu. Ni vijana wa Kitanzania, vijana waliopo Jeshi la Kujenga Taifa. Ndio shughuli zao za msingi wanazozifanya, wanazojifunza wakiwa hapa kwa ajili ya kuendelea, ili watakapotoka katika eneo hili nani, katika mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa waweze kuweza kupata shughuli ya kujikimu wakiwa kwenye maeneo yao waliotokea. Kwa hiyo sasa hivi katika makambi yetu yote yale makambi ya mafunzo tunaendelea na mafunzo ya vijana wa mujibu wa sheria ambao ni wanafanya mafunzo kwa muda wa miezi 3. Mwezi wa 9, mwezi ujao tu vijana hao watakamilisha mafunzo yao, watajiunga kwenda kujiunga na vyuo mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini sisi hii ndio kazi yetu, kwa hiyo hatuishii hapo. Wanapotoka wengine na wengine wanaingia. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutaanza tena kuchukua vijana kwa ajili ya programu hii ya kujitolea ya vijana wetu. Na nikumbushe tu Watanzania wenzangu, usije ukadanganywa kwa aina yoyote ile kwamba kuna nafasi ya Jeshi la Kujenga Taifa inauzwa kwa gharama yoyote ile. Yaani hata akikwambia anauza kwa shilingi 1 au shilingi 2, hakuna fedha inayotakiwa kwa ajili ya kijana kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo ni watahadharishe Watanzania. Yamekuwepo matukio ya watu kudanganywa, watu kutapeliwa, wanatoa fedha kwa ajili ya kujiunga na jeshi. Nafasi ya jeshi haiuzwi. Hilo ndio naomba niendelee kusisitiza, lakini mwaruhusu vijana wenu waje ili waweze kujifunza zaidi, wajifunze uzalendo, wajifunze Utanzania, kwa sababu tunachofundisha hatufundishi kwa maana kwamba wanakuja na kitu kipi. Hapana, tunasisitiza yale maadili mema ya Watanzania ambayo yamezoeleka, maadili ya Watanzania ambayo yamezoeleka kwa Watanzania wote. Tunaendelea kuyasisitiza kwa vijana wetu ili yaendelee kudumu katika mioyo yao siku zote za maisha yao. Hicho ndio tunachokifanya katika mafunzo yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana na karibuni sana tena, muendelee kuja katika viwanja hivi na katika eneo hili la Jeshi la Kujenga Taifa. Mboga mboga hizi ni za kudumu. Wewe ukija hapa, ukitaka mboga tu wewe njoo hapa ununue mboga, uendelee kwa ajili nani. Kila kitu kinapatikana hapa. Ukitaka hii ni ukiangalia hii ni kabichi nyekundu, lakini tunazo Chinese spinach, tuna Chinese, lakini kuna nyanya, kuna karoti, kuna matango, kuna mabiringanya, yote yanapatikana katika eneo hili. Hivi unavyoviona hapa haviko hapa tu. Kama Jeshi la Kujenga Taifa tupo Tanzania nzima katika kanda zote ambazo maonesho ya Nane Nane yanaendelea. Kwa hiyo ukienda pale Arusha katika viwanja vya Temi utatukuta tupo. Ukienda kule Bariadi kule Kabindi utatukuta. Ukienda Ngongo kule Lindi, Vile vile utatukuta ukienda katika viwanja vya John Mwakangale kule Mbeya, vile vile utatukuta tupo. Kwa hiyo tupo katika kanda zote ambazo zinafanya. Ukienda Morogoro katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale na vya Nane Nane, vile vile utatukuta tupo. Kwa hiyo sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa, maeneo yote yale yenye maonesho ya Nane Nane tupo, na tupo kwa kudumu katika maeneo yote hayo. Hatupo kwa muda tu kwamba maonyesho yakiisha na sisi tunatawanyika. Muda wote ukija pale utatukuta na utapata huduma kama kawaida na utaendelea kupata elimu. Karibuni sana.